Assalamu alaikum, karibuni katika channel yangu. Leo nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza cream ya kupambia keki. It's very simple na easy kutengeneza na pia ni tamu zaidi. Hapa nina siyagi, pia maji half cup, nusu kikombe. Pia nina mayai 8 kama mnavyoyaona hapo. Na vanilla, unaweza ukatumia ya maji ima utakayopenda mwenyewe ya unga, yote ni mamoja. Pia nina kikombe kimoja cha sukari, unaweza ukatumia hata sukari ya brown. Pia na sufuria, pia na bakuli za kutengenezea, pia na hand mixer. Hii huwa inasaidia sana. Cha kwanza kabisa nitaanza kumimina sukari yangu kwenye sufuria. Unaweza ukapunguza sukari kama haupendi kutumia sukari nyingi. Pia nitaweka na maji. Ukiona hayatoshi unaweza ukaongeza kidogo. Pia nitaweka mchanganyiko wangu kwenye stove kutaka niweze kupata syrup. Hapa natumia kijiko kupiga piga yai yangu na nitatumia ute wa yai. Kwa hii cream nitatumia ute wa yai. Kwa hiyo naweza kuseparate. Vile vile nitaendelea hivyo hivyo mpaka nitakapomaliza mayai yangu yote. Be careful kwa sababu yai ya jaune ikiingia humo haiwezi kupendeza. Nimekwisha maliza, sasa ninaanza kupiga piga ute wa yai. Utaupiga piga muda wa kiasi dakika 30 ima mpaka pale utakapoona imekuwa laini kisha nyeupe sana zaidi, kisha nzito, ndipo utakapoacha. Endelea kupiga piga mpaka pale itakapokuwa sawa. Tumia spidi kubwa kwa sababu ni inarahisisha kumaliza haraka. Kama jinsi mnavyoona hapo, mchanganyiko wangu umeshakuwa sawa, na hivi ndivyo unakavyopaswa kuwa sawa.
Tayari kama jinsi mnavyoona. Na tayari syrup yangu imeshakuwa sawa. Unaweza ukatumia vidole kusikiliza kama inaganda vizuri. Sasa utamimina ndani ya ute wa yai polepole. Kuwa makini sana usije ukajiunguza kwa sababu inakuwa iko na moto mkali. Mimina kidogo kidogo, usimimine yote kwa pamoja. Mimina taratibu taratibu mpaka yote itakapokwisha. Mimina, unaendelea kupiga piga mchanganyiko wako ili uweze kukusanyika. Usiache kupiga piga, endelea. Hii cream inahitaji muda wa kutosha kabisa. Inahitaji mtu usiwe na haraka, utumie muda wako wa kutosha. Na tayari nimekwisha maliza. Nitaendelea kupiga piga ili uweze kuchanganyika vizuri. Pia ninaweka vanilla yangu. Endelea kupiga piga. Pia ninaweka siagi. Pindi utakapoweka siagi yako, utaona kama vile inakuwa kama ina katika kiasi fulani, inakuwa kama inaharibika. Usipanic. Endelea kupiga piga. Endelea kupiga piga. Unaweka kwenye friji. Kila unakapomaliza unaweka kwenye friji. Unaweka kwenye friji, unatumia muda wa dakika 15. Unaona kama jinsi yako ilivyo. Usipanic, endelea kupiga piga. Kila unakapoona inageuka hivyo, unaweka kwenye freezer ili uweze kupata baridi na kuweza kuendelea kuchanganya. Hapa tayari nimekwisha itoa kwenye fridge na naendelea kupiga. Usimwagi kwa kuogopa ya kwamba imekwisha haribika. Unaona tayari imekwisha haribika? Hapana. Kama jinsi nilivyosema, inaomba muda wa kutosha. Unaweka kwenye friji kama muda hata wa kiasi cha saa nzima. Ni wewe kubaki unachungana nayo isigeuki barafu. Hapana. Ukipata tu baridi kidogo, unatoa, unaendelea kupiga, unakusanya kusanya utoto pembeni kama jinsi hapo niko ninafanya. Endelea kupiga mchanganyiko wako, usiache. Na tia kwenye high speed kwa sababu inakuwa na urahisi kiasi fulani. Yaani hapa kwangu hii cream imebeba kama dakika kama saa nzima yote.
Cream inahitaji kuwa na subra, yani usiwe na haraka, yani ipe muda wa kutosha kabisa, kwa sababu mwenye haraka unakutana anafika na mwanga. Hapana, naendelea mpaka jinsi itakavyokuwa sawa, kama jinsi mnavyoona hapo tayari inakuwa sawa tayari, yani kabisa. Hapa tayari imeshakuwa sawa kama jinsi mnavyoona. Hapa tayari mchanganyiko wangu umekwisha kuwa sawa kama jinsi mnavyoona hapa, tayari kabisa umeshakuwa sawa. Sasa hapo umekwisha kuwa tayari kupambia keki yako. Kama jinsi mnavyoona hapo, sio tena ile ya majimaji, ile yenye imekuwa imeshavunjika. Naona yani hapa tayari kabisa, yani sasa hapa imeshakuwa ready kutumia katika kupambia keki yako. Haya, asanteni.